Wapi sijui amesema. Je, Sheikh, mimi nataka kuongeza mke wa pili. Mambo ya mathna Sheikh ni mengi leo. Mimi nataka kuongeza mke wa pili na mke wangu wa kwanza adai nikioa yeye nimpe talaka. Je, ni halali nimpe talaka au mimi nisioe kabisa?
Alhamdulillah, kwanza mwanamke haitakiwi kumwambia mume kama utaoa mke wa pili uniache mitalaka, sio sahihi. Atapata dhambi na ameenda kinyume na maneno wa Allah katika Qur'ani ambaye ameruhusu hii kitu. Isipokuwa Sheikh Abubakar, kama wakati mwanamume huyu anamuoa mwanamke huyu kaweka sharti yeye kabla hajaoana, mimi bana, sharti yangu kama utaonioa mimi huwezi kuongeza juu yangu, kuleta juu yangu mwanamke mwingine. Kaweka sharti kabla nikah, hapa na haki.
Kabla ya nikah. Tayeb.
Lakini kabla hajaweka sharti kabla nikah, hawezi kumzuia mwanaume aoe, na yeye asimpe talaka. Na yeye kama anadai talaka, Mtume anasema mwanamke yote anadai talaka kwa sababu ambayo sio msingi wa dini, moja wao ni hii, ni pepo kwake ni haramu. Sheikh Abubakar, mimi nataka nifunge.
Subhanallah. Eid tani Sheikh watu.
Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ayuma imra'atin talabat talaqa bighairi udhrin min zawjiha bighairi udhrin faljannatu alayha haram. Mwanamke yote anaomba talaka kwa mume wake kwa sababu ambayo haina msingi kimujibu wa sharia, Mtume anasema pepo kwake ni haram.
Ndio.
Sasa huyu dada aogope Mungu. Mimi nataka nitoa kitu moja. Sheikh Abubakar, watu wote mnarudi swali, kila mmoja arudi nyuma kidogo, miaka 20, 10, 30 ambaye tumepita. Sisi tumekuta babu zetu walikuwa anayo zaidi ya mwanamke mmoja,
Ndio Sheikh.
shangazi yetu, baba yetu, baba yetu mdogo, mama yetu, anti yetu. Tunaamini ndugu, lakini kumbe kwa baba mama tofauti. Manake wote mama yao tofauti, lakini wameishi pamoja na ndugu na mahaba.
Pamoja.
Kwa nini wale wameishi kwa nini mahaba? Kwa nini zama hii imeleta vurugu huu?
Imekuwa ngumu.
Watu wako mbali kwa dini ya Allah Taala. Kwanza. Ya pili, watu wamechukua tabia ya kizungu, na yeyote anafata njia ya kizungu atapata kizunguzungu.
Sawa sawa.
Mzungu inakuletea kizunguzungu, tabia yao ni ovyo, wanaoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wote kila kitu chafu wanafanya. Wallahi wanafanya kitu ambayo hata wanyama wakina mbuzi wanaona aibu kufanya. Sasa hii dini ya mila ya kimagharibi umesambaa sana kupitia hii TV, film, watu wamejaa, umeacha watu dini ya Allah.
Ndio.
Hii lazima tufahamu hivi. Na wazungu ana mke mmoja tu, lakini nje wanaye na mwanamke anayo, wanatembea naye nje. Sasa hao haitakiwi Waislamu kumiiga hao, ameige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na afuate dini yao. Ya pili sababu Sheikh, ya kwanza magharibi wamesambaza hii watu wazungu kwa filamu, kwa nini?
Ndio.
Ya pili sababu na wanaume sisi,
Sisi wenyewe tunachangia hii.
naam, hatugobi Mungu, hatujui uadilifu.
Tayeb.
Umeoa mke ya pili, ya kwanza unamtupa na watoto wake, unalalia upande mmoja. Na Mungu anasema fala tamilu kulla almail, usiende yote upande wa kushoto. Sasa hii inaleta mwingine unaona kama hatuna uadilifu, lakini asli hii sheria ya Allah, mwanamke mume wake atakumoa, ameoa, mwache, hii haki ya Allah Taala, na sio maana yake yeye anakuchukia, maana si tabia si hivi. Mwanamke anakuambia mume wangu madamu ameoa juu yangu, kaleta mwanamke juu yangu. Ameleta juu yako nini? Wewe godoro. Mwingine anasema hivi Sheikh, kaleta mwanamke juu yangu, mwanamke yuko juu yako, mwanamke kwake na wewe uko kwako, juu yako vipi?
Ndio, ndio. Hakuna.
Sio mzigo hapa gunia ndani ya store. Umeelewa?
Ndio.
Ile kama mwanamke mwingine mlalia mzigo. Ah, yuko kwake na wewe kwako.
Sawa sawa.
Mimi sikubali. Hapana, sio sahihi. Wewe sio bora kuliko Aisha, kuliko Hafsa, kuliko bibi zetu wakina mama wengi wanaishi, wamezaa watoto mume wao mmoja, wameishi pamoja, wamelea watoto wao, Allah amjalie khair na baraka, wameishi. Unataka khair na baraka kwa watoto wako na wewe nafsi yako, upate ridha ya Allah, hukumu ya Allah. Mume wake anaoa, Usipanic na wivu na haki, lakini usivuke mipaka. Na wanaume namwambia usikimbilie hii fashion kwa mwanamke ovyo ovyo kama huna uwezo na kama hufanyi uadilifu.
Kama ufanye
Tumgobe Mungu. Naam.